Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu mmoja kati ya mawakili ambao wanasimama upande wa utetezi wa mmoja wa washukiwa kati ya washukiwa watatu ambao wanahusishwa na mauaji ya rapper XXXTentacion kumhusisha Drake na mauaji ya rapper huyo. Rapper huyo kutokea Toronto amepewa oda na mahakama ya kuwa anatoka kufanya deposition, yani maelezo juu ya kuhusishwa kwake na mauaji ya XXXTentacion, ama kutokea mahakamani moja kwa moja na kufanyiwa mahojiano juu ya hiki ambacho anahusishwa. Mapema wiki hii kwenye kesi ambayo imeanza kusikilizwa, ilitajwa kuwa mmoja mawakili aitwaye Mauricio Padre ambaye anamwakilisha mmoja kati ya washukiwa wa mauaji ya XXXTentacion aitwaye Derrick Williams mwenye umri wa miaka 26 alimlalamikia rapper Drake ya kuwa anahusishwa kama miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine ameweza kuhusika na mauaji ya XXXTentacion, licha kuwa mahakama haijalifanyia uchunguzi hilo, na ni kutokana na kile ambacho kilidaiwa tangu mwanzo kuwa enzi za uhai wa XXXTentacion kulikuwa na mvutano mkubwa sana, ni beef kati ya rappers hawa wawili XXXTentacion pamoja na Drake, na mpaka kupelekea kutoa diss track kwenye baadhi ya lines, yani kwenye kazi za kimuziki Drake kumdiss XXXTentacion na XXXTentacion kufanya hivyo hivyo, huku XXXTentacion akiwa ni mtu wa kwanza kabisa kuanza beef na Drake, na kile ambacho alidai kuwa idea video God's Plan ilikuwa ni ya kwake, na pia mpaka kuanza kutuliana maneno makali kwenye kazi za kimuziki ikiwemo Drake kutoa lines ambazo zilikuwa zinahusishwa na masuala ya mauaji, lakini pia hata XXXTentacion miezi kadhaa kabla ya kifo chake kutweet ya kuwa ikitokea mauaji basi mtu ambaye atakuwa mhusika na kitendo hicho atakuwa ni Drake, licha kuwa baadaye hiyo tweet alikana kama ambavyo nilikupatia taarifa hii kwenye story ya mwanzo. Na sasa according to Rolling Stone kuwa mahakama imeweza kumwamuru rapper Drake kuweza kufanya deposition ama kutokea mahakamani mwezi wa Februari tarehe 24, na kuwa katika tarehe tajwa akishindwa kufanya hivyo basi anatakiwa kutokea mahakamani kabla tarehe 27 kwa ajili ya kupata maelezo yake na pia kuangalia ni namna gani ambavyo msanii huyo anaweza kushikiliwa ama kutokushikiliwa kutokana na hiki ambacho amehusishwa kwenye mauaji ya rapper XXXTentacion. Hii hapa ni SnS Manager.